Tunayo nafasi kabisa kuendelea kutoa ushirikiano, kusaidiana, kushauriana na kuelekezana hasa kwa mambo mema. Tumekuwa tuna changamoto nyingi za kibinadamu, tuna makundi mengi yanatuhitaji, tuna mayatima, tuna walemavu, tuna wazee, tuna wajane. Basi kwa nafasi zetu, kila mtu kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu amemjalia, tuendelee kutoa ushirikiano, tuendelee kuwasaidia, lakini tuendelee kuwashauri vyema. Maana mwingine anaweza kuona msaada ni lazima fedha, lakini msaada sio fedha. Hata maneno mazuri basi ni msaada. Hata ushauri unaweza ukamshauri, thamani ya ushauri wako ukawa kubwa kuliko hata kama ungempa shilingi 50,000. Kwa hiyo niombe sana tuendelee kuyafanya haya, kwa sababu tukiyafanya haya umoja wetu utaendelea kuimarika sana, upendo wetu utaendelea kuimarika sana. Umoja hauji kama hapana upendo, na upendo pia hauji kama hapana umoja. Ni vitu vinategemeana. Kwa kuyafanya hayo ni sisi wananchi, lakini ni sisi Waislamu. Mara hii alhamdulillah tumepata mvua nzuri. Tumwombe Mwenyezi Mungu kwanza ajalie mvua hii iwe ya kheri na iwe yenye manufaa kwetu na isiwe yenye kuleta madhara zaidi inshallah. Tuna mitihani kwa sababu ya miundombinu tulionayo na hali zetu za maisha, hasa hali za ujenzi tulizonazo ndani ya maeneo yetu. Kwa hiyo niombe sana katika kipindi hichi tuendelee kufuata maelekezo ya wataalamu, tuendelee kuiombea sana nchi yetu, tuendelee kuiombea. Mwenyezi Mungu ajalie kheri na Mwenyezi Mungu aendelee kuiweka salama. Yale ambayo tumekusudia kuyafanya serikali, basi Mwenyezi Mungu atuafikishe. Tunaamini malengo ya serikali ni jambo jema, na yakifikiwa tutaweza kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine.
Upole ni neno jepesi katika ulimi na ni jambo zuri katika tabia, na maana yake ni kuyapokea mambo kwa huruma na kukabiliana na shida kwa utulivu na kuwa msamehevu kwa anayekukosea. Enyi Waislamu, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwamrisha mtume wake kuwa mpole na kutumia maneno laini anapolingania watu katika Uislamu kwa kusema: ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan, waite watu katika njia ya Mola wako kwa hekima na mawaidha mema na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.